Maeneo mengine ambapo tamasha ya 97 ya muziki na utamaduni mwaka 2024 inatamatika hii leo katika kaunti ya Taita Taveta. Tamasha hilo likitarajiwa kufungwa rasmi na Gavana Andrew Mwadime, huku washindi wa vitengo mbalimbali wakitarajiwa kushiriki kwa hafla ya washindi katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi hapo kesho tarehe 11 Disemba. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na hatimaye tamasha la kitaifa la muziki na utamaduni litakuwa linatia tamati leo hii katika kaunti ya Taita Taveta. Siku 10 ambapo wamekuwa hapa litakuwa zinakamilika, huku washindi katika sekta mbalimbali watakuwa wanatarajiwa kuhudhuria tamasha ya washindi hiyo kesho katika Bomas of Kenya. Na sasa tupate baadhi ya kauli za waigizaji, vile vile mkuu wa idara hii ya muziki na utamaduni.
The people that walked in darkness, that walked in darkness. The people that walked in darkness have seen a great light. William Mwashinga Mwakio from Voi Sub-County, Taita Taveta County. Niko kwa kikundi inaitwa Mzinyi Africa, inapatikana hapa hapa Voi. We practice from TTNP and also the winner for class 107 Kenya Musical and Cultural Festival 2024. That was the operatic class. Na I am very happy and honored for this victory. I want to really thank God first for everything yenye amenifanyia mpaka kufika hapa. It has been him, and I want to say thank you and appreciate everybody, my parents, my relatives, my friends, my directors.
Kenya Music and Cultural Festival for the year 2024. We are very appreciative for the acknowledgement and also the engagement of youth in this festival this year. As part of Mzinyi Africa, we say thank you very much and also congratulations to our team for performing excellently in the solo performance and also eyeing to participate more. We encourage more youth to come out and showcase their talent from different genres, operatic, solo musical pieces, the classical ones, so that we can also uplift the cultural and music industry of this country.
Tamasha hili la 97 ambalo linafanyika katika gatuzi la Taita Taveta limeweza kufana sana hasa mwaka huu, na tunajivunia kama idara ambayo inashughulika katika maandalizi haya, na kilele cha hizi sherehe itakuwa ni kile ambacho tunaita Winners Concert ambayo itafanyika tarehe 11 mwezi huu wa Disemba kule ukumbi wa Bomas. Kwa hivyo nyote mnaalikwa.
Na ni baadhi tu ya wale ambao tumesemezana nao katika tamasha hili ambalo litakuwa na tamatika hii leo. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo ukiwa maeneo ya Taita Taveta kwa kusemezana na baadhi ya washikadau katika hafla hiyo ya muziki. Kwa sasa mtazamaji.